Na ongezeko kubwa kwa vitendo vya ukabaji na unyang'anyi maeneo yanayozunguka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Baadhi ya wanafunzi wa chuo hiko wakizungumza na kamera ya Alute Online Media wamelalamikia vitendo hivyo na kukiri vimekuwa vikiwakosesha amani pindi wawapo maeneo ya nje ya chuo hiko.
Ukiangalia mimi juzi nimekutwa na mkasa huo au hilo tukio ambalo nimeibiwa simu, na simu yangu nilikuwa pia naitegemea katika masuala ya masomo kupata materials humo, lakini nilivyochukuliwa ile simu kwa ukweli, kiukweli imeweza kunirudisha nyuma sana, kutokana nilikuwa naitegemea simu katika kufanya mawasiliano na kuweza kupata material mbalimbali ambayo ninaweza kuyapata katika simu yangu.
Ishu ya wizi hapa chuoni ipo sana sana, imetokea kwa mida ile ya jioni. Kwa sababu gani? Unakuta labda mtu anatoka ile mida labda ya kuanzia saa 12 hivi mpaka saa 3, inakuwa ni hatarishi kwa wanafunzi kupita katika maeneo ya nje ya chuo, sababu kutokana na vibaka, waizi na hivi.
Wizi hapa chuoni hasa nje ya chuo ni jambo ambalo kweli linasikitisha sana. Wanafunzi wanakuja na vifaa vyao vinaibiwa, lakini mpaka sasa hatujaona watu wale kukamatwa. Tukio linazidi kuendelea, tunazidi kuingia hasara. Kuwepo na ulinzi au tungekuwa na kituo cha polisi jirani, hata pale nje labda getini kukawa na kituo cha polisi kidogo. Lakini pia hata sisi pia wanafunzi takiwa tupewe elimu kwamba mji wa Morogoro ukoje, unapotoka nje ya geti pale uwe na mali yako ishike vipi, kama simu uzungumze kwa staili gani na vitu kama hivyo. Kuna sisi tupewe elimu, lakini pia hatua zaidi za ulinzi.
Pia wanafunzi hao wametoa wito kwa serikali za mtaa zinazozunguka maeneo ya chuo hiko na uongozi wa chuo kushirikiana kutatua jambo hilo.
Tatizo itatusaidia vipi? Maana wanafunzi tunakuwa tuna hofu, tunashindwa hata kuja vipindi vya usiku, kuja kudiscuss usiku kutokana na swala hili, tuna hofu maana watu wanaibiwa sana. Kwa tunaomba serikali ya MUMSO ituangalie jinsi gani tuweze kutusaidia kwenye hili.
Hapo kwanza nianze kutoa ushauri labda kwa wanafunzi. Wanafunzi wajitahidi sana kuwa makini na vitu vyao. Pia ninatoa ushauri kwa serikali au chuo, mamlaka ya chuo kwamba waweze kuweka utaratibu mzuri kwa wanafunzi ambao utawasaidia wao kujiepusha na hili jambo.
Vile vipindi ambao wale walimu ambao wanaendesha vipindi vya usiku na walimu wanaendesha vipindi vya usiku waweze kupunguza ule muda, waweze kwa watu kuwaruhusu kwenda makwao mapema, kwa sababu nafikiria wizi hufanyika hasa hasa nyakati za usiku. Pia wanafunzi sisi wenyewe tuwe makini katika kutembea nyakati za usiku, kwa sababu pia tunahatarisha athari za mali zetu sisi wenyewe.
Juhudi za kuwatafuta viongozi wa jumuiya ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro hapa ziligonga mwamba mara baada ya kumpigia naibu waziri ambaye anahusika na ulinzi na usalama kutoa majibu na simu yake kuita tu. Nikiripoti kutokea hapa Morogoro, mimi ni Safina Magota, Alute Online Media.